Kwa nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuichagua Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kuja kujifunza juu ya jinsi gani tunavyoendesha maabara na division yetu ya sayansi jinai, ili na ninyi mkaboreshe katika eneo lenu kuhakikisha kwamba sisi sote kwa kuwa ni ndugu, ni mapacha, ni nchi moja, tunashirikiana katika muungano ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja na kuhakikisha kwamba mamlaka zetu mbili zinafanya kazi kwa pamoja, lakini kwa kushirikiana, lakini pia kwa kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa kufanana ili sisi sote tuweze kupata mafanikio kwa pamoja. Niwashukuru sana na niwahakikishie kwamba sisi na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar tunashirikiana vizuri kwa pamoja, kwa sababu tunadhibiti tatizo moja, na wale wauzaji wa dawa za kulevya walioko Zanzibar, walioko Tanzania bara, wote ni wamoja, wanakimbilia Zanzibar, wenyewe wanakimbilia bara, na ndio maana pia hata sheria yetu inaendana na inafanana kwa kiasi kikubwa. Na wazo alilotoa Mheshimiwa Waziri kuhusiana na kuangalia upya sheria zetu ili ziweze kufanana na kufanya kazi kwa pamoja na kuweza kuwa strong ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti mapapa wa dawa za kulevya. Sisi mamlaka kwa kushirikiana na mamlaka ya Zanzibar kupitia division ya sheria na upande wa Zanzibar sheria, watakaa kwa pamoja, tumelichukua, wataiangalia sasa waone ni vipengele gani ambavyo vya kuweza kuvikaza zaidi ili kuhakikisha kwamba tunafanya hizi kazi kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunadhibiti uingiaji, uzalishaji, usambaaji wa dawa za kulevya hapa nchini Tanzania bara na pamoja na visiwani, hususan usafirishaji zaidi katika bahari yetu ambayo ndio inatumika zaidi kuleta dawa za kulevya nchini Tanzania na pia na Tanzania bara na visiwani Zanzibar. Lakini pia tuwashukuru pia na ninyi kwa kuendelea kulinda muungano na sisi sote kuwa kama ndugu, kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja. Sisi sote tuna rasilimali ambazo tunaweza tukajifunza kwa pamoja katika kuboresha utendaji kazi wenu, kwa sababu wajumbe wangeweza wakasema kwamba wanaenda nchi fulani katika kujifunza huko, lakini wameamua kuja bara kutokana na kwamba sisi sote ni ndugu, sisi sote tunafanya kazi pamoja. Serikali zote mbili, Zanzibar na bara, zinashirikiana kwa pamoja na tunaendelea kudumisha muungano wetu. Kwa kifupi kabisa, ninawashukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo.